Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Na wale ambao hapa wana excuse na nini, kwa sababu huwa inatokea sometime pia unaweza kusema nayo
Ambao hawajahudhuria Tunawasamehe kwa sababu hata sisi pia sometimes tunakuwa na excuse kwenye mambo ya watu.
yeah. Sawa, wengi tumekuwa na maswali toka siku ya kwanza unafunga ndoa, shemeji hatumuoni.
Nimeamua tu, yaani sasa hivi msimuone.
Ni maamuzi yako au ni shemeji mwenyewe?
Maamuzi yangu.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Nimeamua, sijaona faida ya kuexpose vitu, kuweka mahusiano yangu public, sijaona faida yake.
Mara nyingi ambavyo umekuwa ukifanya hivyo imekuwa ikikuletea shida, labda ndio maana umeamua uache.
Amna, unaamua tu mtu unabadilisha system ya maisha.
Kwa hiyo tusitarajie kumuona kabisa
Kumuona watu wangu wa karibu anamuona, anaenda naye sehemu mbalimbali. Kwa mtu atakayebahatika kumuona atamuona, lakini sio kwa kumuona mimi nikamposti au nikafanyaje, hapana.
kwa kwenye mitandao, hata birthday yake, hata nini kabisa.
Nikimposti ndo kama vile mtaona kichwa, mtaona nini. Yes.
Kuna wanaosema labda unafanya hivyo kwa sababu labda kuna namna ukimpost wanaweza wakakuiba, watu wakamjua, watu wanasema line, watu wakaanza kuishi naye.
Mwanaume haibiwi.
Ukimwona kaibiwa, nataka.
Mwanamume haibiwi. Ukimwona ameibiwa ameamua kwenda mwenyewe. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuibiwa na mwanamke. Mwanaume anajua anamtaka mwanamke gani, mwanaume anajua anataka nini.
Zai, hii ndoa yako ya nne kama sikosei au ya tano. Kuna namna watu wanakusema, unajua, yani kuna ile line ambayo watu tayari wameshaitengeneza kwamba kwa nini ndoa nyingi sana alafu binti mdogo, umri mdogo, wameitengeneza hiyo. Hebu nena jambo leo,
No comment.
waambie kitu.
No comment. Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kwa upande wangu na prefer ndoa kuliko kuzini.
Okay.
Na wao wanaouliza kwamba Zai anafanya fanya vipi, mbona yeye inaitika? Kwa sababu kuna watu wako kwenye mahusiano mwaka wa 6 wa 7, lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Yes. Kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajaolewa. Kuna watu ndo kama hivi, alhamdulillah, tunaolewa. Kwa hiyo ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Ndoa haitafutwi kwa mganga, ndoa haitafutwi sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu akiamua, ameamua.
Unahisi kwa nini wewe una hiyo bahati au kwa nini wewe kwako inakuwa hivyo tofauti na watu wengine? Unahisi kitu gani hasa unakitumia mpaka inakuwa hivyo kwako?
Labda ndo riziki Mwenyezi Mungu alizoniandikia.
Hivi mahusiano yako na Saidi yalichukua muda gani? Maana tunaona kama muda mfupi, miezi kadhaa tu, alafu ndoa pam.
Mwaka.
Mwaka. Zai, hebu tutue wa kweli.
Naomba niende, muda umeenda.
Tutaenda kuhesabu Zai.
Mwaka kweli.
Kweli wapi?
Kweli. Na ndoa yako na kaka yetu Haji
No comment.
Hai, naomba Okay, naomba la
imeisha?
Hili hapa la mwisho.
mwisho. Kuna kitu nimekiona kule ndani, kuna bana ambayo imewekwa lakini imeandikwa kwamba nyota ninayo, ndoa zinanifuata. Nataka nifahamu ndoa zako zote ni wanaume ambao wanahitaji kufunga ndoa na wewe.
Kwa nini
Wewe hujawahi kuhitaji ndoa kwa mwanaume?
Mimi bana sijaiona na sidhani kama ipo.
Iko ndani kule.
Sijaiona.
Lakini wewe huwa ndio unataka kama swala ndugu yangu au wenyewe tunaona hapana, huyu inabidi tumuone.
Mwanaume ndo anayeoa. Kwa hiyo mwanaume ndo anakwambia nataka kuoa. Huwezi kumwambia mwanaume nioe.
ZAIYLISSA, wengi wanakuwa wanakusifia kwamba ni mpole sana katika masuala ya mahusiano na mambo ya ndoa kwa ujumla. Ni vitu gani ambavyo vinakukera na kukukata kwenye mambo ya ndoa mara nyingi?
Cheating na uongo. Cheating na uongo.
Na ni uongo namna gani huo ambao unaushuhudia sasa?
Uongo wote. Wote.
Kweli uongo kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Na wale ambao hapa wana excuse na nini, kwa sababu huwa inatokea sometime pia unaweza kusema nayo.
Ambao hawajahudhuria.
Yeah.
Tunawasamehe kwa sababu hata sisi pia sometimes tunakuwa na excuse kwenye mambo ya watu.
Sawa, wengi tumekuwa na maswali toka siku ya kwanza unafunga ndoa, shemeji hatumuoni.
Nimeamua tu, yaani sasa hivi msimuone.
Ni maamuzi yako au ni shemeji mwenyewe?
Maamuzi yangu.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Nimeamua, sijaona faida ya kuexpose vitu, kuweka mahusiano yangu public, sijaona faida yake.
Mara nyingi ambavyo umekuwa ukifanya hivyo imekuwa ikikuletea shida, labda ndio maana umeamua uache.
Amna, unaamua tu.
Mtu unabadilisha system ya maisha.
Kwa hiyo tutarajia kumuona kabisa
Kumuona watu wangu wa karibu anamuona, anaenda naye sehemu mbalimbali. Kwa mtu atakayebahatika kumuona atamuona, lakini sio kwa kumuona mimi nikamposti au nikafanyaje, hapana.
kwa kwenye mitandao, hata birthday yake, hata nini kabisa.
Nikimposti ndo kama vile mtaona kichwa, mtaona nini. Yes.
Kuna wanaosema labda unafanya hivyo kwa sababu labda kuna namna ukimpost wanaweza wakakuiba, watu wakamjua, watu wanasema line, watu wakaanza kuishi naye.
Mwanaume haibiwi.
Ukimwona kaibiwa, nataka.
Mwanamume haibiwi. Ukimwona ameibiwa ameamua kwenda mwenyewe. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuibiwa na mwanamke. Mwanaume anajua anamtaka mwanamke gani, mwanaume anajua anataka nini.
Zai, hii ndoa yako ya nne kama sikosei au ya tano. Kuna namna watu wanakusema, unajua, yani kuna ile line ambayo watu tayari wameshaitengeneza kwamba kwa nini ndoa nyingi sana alafu binti mdogo, umri mdogo, wameitengeneza hiyo. Hebu nena jambo leo,
No comment.
waambie kitu.
No comments, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kwa upande wangu na prefer ndoa kuliko kuzini.
Okay.
Na wao wanauliza kwamba Zai anafanya fanya vipi, mbona yeye inaitika? Kwa sababu kuna watu wao kwenye mahusiano mwaka wa 6 wa 7, lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Yes. Kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajaolewa. Kuna watu ndo kama hivi, alhamdulillah, naolewa. Kwa hiyo ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Ndoa haitafutwi kwa mganga, ndoa haitafutwi sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu akiamua, ameamua.
Unahisi kwa nini wewe una hiyo bahati au kwa nini wewe kwako inakuwa hivyo tofauti na watu wengine? Unahisi kitu gani hasa unakitumia mpaka inakuwa hivyo kwako?
Labda ndo riziki Mwenyezi Mungu alizoniandikia.
Hivi mahusiano yako na Saidi yalichukua muda gani? Maana tunaona kama muda mfupi, miezi kadhaa tu, alafu ndoa pam.
Mwaka.
Mwaka. Zai, hebu tutue wa kweli.
Naomba niende, muda umeenda.
Tutaenda kuhesabu Zai.
Mwaka kweli.
Kweli wapi?
Kweli. Na ndoa yako na kaka yetu Haji
No comment.
Zai, naomba
imeisha?
Hili hapa la mwisho.
la mwisho. Kuna kitu nimekiona kule ndani, kuna bana ambayo imewekwa lakini imeandikwa kwamba nyota ninayo, ndoa zinanifuata. Nataka nifahamu ndoa zako zote ni wanaume ambao wanahitaji kufunga ndoa na wewe.
Kwa nini
Wewe hujawahi kuhitaji ndoa kwa mwanaume?
Mimi bana sijaiona na sidhani kama ipo.
Iko ndani kule.
Sijaiona.
Lakini wewe huwa ndio unataka kama swala ndugu yangu au wenyewe tunaona hapana, huyu inabidi tumuone.
Mwanaume ndo anayeoa. Kwa hiyo mwanaume ndo anakwambia nataka kuoa. Huwezi kumwambia mwanaume nioe.
Zailisa, wengi wanakuwa wanakusifia kwamba ni mpole sana katika masuala ya mahusiano na mambo ya ndoa kwa ujumla. Ni vitu gani ambavyo vinakukera na kukukata kwenye mambo ya ndoa mara nyingi?
Cheating na uongo. Cheating na uongo.
Na ni uongo namna gani huo ambao unaushikilia zaidi?
Uongo wote. Wote.
Ni uongo kabisa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.